Habari kikosi cha utulivu, karibu kwenye Deni la Fikra, sehemu ya kuchambua imani, tabia na maamuzi yanayotunyima amani, maendeleo na uwezo wetu wa ndani. Maana mara nyingi kinachoturudisha nyuma si pesa, ni mtazamo. Hebu tuzungumze kuhusu hasira. Kazini, hasira mara nyingi hujificha nyuma ya barua pepe zenye ukali, ukimya unaoumiza au hisia za kutembea kwa tahadhari karibu na baadhi ya watu. Ingawa hasira ni hisia ya kawaida ya kibinadamu, kuibeba kama deni lisilolipwa hutufyonza polepole. Kumbuka hili, hasira haiathiri tu mahusiano, inaathiri pia ustawi wetu. Inatuibia umakini, huongeza msongo wa mawazo na kuweka miili yetu katika hali ya mapambano kila mara. Na tunapoizuia tukijifanya tupo sawa, gharama huwa ni kubwa zaidi: kuchoka kupita kiasi, wasiwasi na hata maradhi ya mwilini. Lakini hasira yenyewe siyo adui, ni ishara. Inaonyesha mahitaji ambayo hayajatimizwa, mipaka iliyovukwa au hali zinazotufanya tuhisi kutokuheshimiwa au kudharauliwa. Hatari halisi ni kuipuuzia hiyo hasira. Je, tunawezaje kupunguza deni la hasira? Kwanza, tambua vichochezi vyako. Ufahamu ndiyo risiti inayoonyesha wapi gharama inakotokea. Pili, eleza kwa njia yenye kujenga, kwa mazungumzo ya kweli badala ya milipuko au ukimya. Tatu, tafuta njia nzuri ya kuitoa hiyo hasira, iwe kwa mazoezi, kuandika shajara au hata kupumua kwa kina kabla ya kujibu. Tunaposhughulikia hasira kwa ufahamu, tunaacha kuiruhusu kufilisisha amani yetu, na badala yake tunawekeza kwenye uwazi, mipaka na mazingira ya kazi yenye afya zaidi. Kama kipindi cha leo kimekufanya kufikiria, kutulia au kuona kwa jicho jipya, mshirikishe na mwingine anayehitaji ukumbusho huu. Mpaka wakati mwingine, jifunze upya, jikomboe, jirekebishe kwa utulivu wako wa akili.